Bismillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Fa inna khayra alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra alumuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi nnar. Ikhwata aliman, kama kawaida tukiwa katika mwezi 14 ama tarehe 14 mwezi wa 12 takwim ya Hijria 1444 Hijriyan, sawa na tarehe 3 mwezi wa 7 mwaka 2023 miladia, tukiwa katika mji wetu wa ndugu zetu Waislamu wa Siyu, na enwan ya mazungumzo yetu ya leo ni ijue tauhidi. Kwa maana tauhidi ni nini, na yapasa tuijue kwa misingi gani, vile jinsi tulivyoelezwa na vitabu vyetu vya Kiislamu. Jua ndugu yangu katika imani, anna awwala shay'in amara Allahu bihi at-tauhid, kitu cha kwanza ambacho Mwenyezi Mungu amekiamrisha ni tauhidi. Kisema at-tauhid huwa awwalu shay'in amara Allahu bihi. Ma huwa at-tauhid? Wa huwa al-hukmu bi anna ash-shay'a wahidun, ni kuhukumu kuwa kitu ni kimoja. Tauhidi ni kuhukumu kitu kuwa ni kimoja. Wal ilmu bi annahu wahidun, na kujua ya kwamba hicho kitu ni kimoja, na ikiwa ni Mungu, huyo Mungu kuwa ni mmoja. Ndiyo maana ya tauhidi. Falwahdatu, ulama wetu wasema alwahdatu alinfiradu, wahda, alwahda ni alinfirad. Alinfirad ni kupwekeka, na Mungu amepwekeka kwa kuwa ni yeye peke yake. Ndilo hili somo likiitwa at-tauhid, au ndiyo maana ya tauhid. Hadha min jihati lugha, wasema hili kwa upande wa lugha maana yake. Ama fil istilah, ama katika sheria, at-tauhidu fahuwa al-i'tirafu lillahi ta'ala bil ahadiyya. Al-i'tirafu ni kukubali, al-i'tirafu ni kukubali, na al-usuliyun wanasema al-i'tirafu sayyidul adilla. Al-i'tirafu sayyidul adilla, yani kukubali, yani ni dalili tosha. Yani wewe ukikubali jambo ni dalili tosha. Sasa kwa upande wa istilah, at-tauhidu huwa al-i'tirafu lillahi bil ahadiyya, ni kufanya i'tirafu, kuchambua, kukubali, kujua kuwa Mwenyezi Mungu ndiye mwenye sifa za upweke na umoja, kuwa ni peke yake, ni pekee na ni mmoja. Katika kutukurubishia maana, ulama wetu wasema, waweza kusema ahadtu llaha ta'ala wa wahadtuhu. Ukisema hivyo, wa huwa alwahidul ahadu as-samadu alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ibara zote hizi zamaanisha umoja na upweke wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaqulu ulamau tauhid, wanavyoni wa tauhidi wanasema, wasemaje? Wa hadha al-i'tiraf, I'tirafu hii kwa maana kukubali huku, la yusharikuhu fi malakutihi shay, hakuna atakayeshirikiana naye, hakuna kushirikiana naye katika ufalme wake chochote. Wa huwa Allahu subhana, na yeye ni Allah aliyetakasika, aliyetukuka, asokuwa na mshirika, asokuwa na mke, asokuwa na mtoto, hana yeye kipenzi mwingine yoyote wa kupendwa zaidi kuliko kupendwa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe watakiwa umtukuze Mungu, kumtukuza kwa hali ya juu, Mungu aliyetakasika, Mungu aliyetukuka, na yote yanaosemwa na wale wazushi walonzushia Mungu yasoambatana naye. Tukisema wazushi walonzushia Mungu yasoambatana na yeye, pana wazushi walonzushia Mungu kumbandika Mungu mwana, na Mungu hana mwana. Kuna wazushi walonzushia Mungu kumpa Mungu mke, na Mungu hana mke. Bali kuna wazushi walozusha kumzushia Mungu kuwa malaika ni banatullahi, na yote hayo Mwenyezi Mungu ametakasika nayo. Kwa hivyo ametakasika Mwenyezi Mungu na yanaosemwa na wazushi na madhalimu, tena kutakasika kwa kiwango cha juu sana. Umafuhumi huu ulama wetu wasema wa kuijua tauhidi kwa maana hayo, basi ni uwazi ulobaini ambao umesalimika na shaka shaka ya kumsoma au kusoma tauhidi kwa kumjua Mwenyezi Mungu kivingine kusikokuwa huku kulikozungumzwa. Haihitaji dalili kabisa. Tauhidi, ndugu zangu katika imani, kwa sababu ya tauhidi Mwenyezi Mungu amewaumba viumbe. Min ajlihi khalaqa Allahu al-khalqa, kwa ajili ya tauhidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba viumbe. Hadhihi hiya alghayatu allati khalaqa Allahu aljinna wal insa, yani kupitia kwa tauhidi ndilo lengo ambalo Mwenyezi Mungu amewaumba majini na amewaumba wanadamu. Yaqulu Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu asema katika 56 Suratu Dhariyat, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na wanadamu isipokuwa kwa lengo la kuniabudu. Kwa hivyo tauhidi ndilo lengo la kuumbwa majini na wanadamu. Wameumbwa majini na wanadamu kwa lengo la kumuumba Mwenyezi Mungu, la kumwabudu Mwenyezi Mungu. 56 Suratul Dhariyat. Tayib. Na maana yaabuduni, kwa maana waniabudu mimi, kwa hivyo wasimwabudu mwingine yote. Ay yuwahiduni, kwa maana wanipwekeshe mimi, wanifanyie mimi pekee katika kunipa haki zangu zote, asipewe mwingine haki isiyostahiki ambao ni haki stahiki ya Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angalia katika aya nyingine asema fa iyaya fa'budun, 56 Suratul Ankabut, peke yangu niabuduni. Waqala ta'ala katika 40 Suratul Baqara, wa iyaya farhabun, pia kwa maana peke yangu niogopeni. Na Mungu akasema katika 41 Baqara, wa iyaya fattaqun, peke yangu niogopeni. Angalia mfululizo wa aya tatu, fa iyaya fa'budun, wa iyaya farhabun, wa iyaya fattaqun. Haya yote mstahiki ni Mungu, hakuna mwingine wa kustahiki haya asiyekuwa yeye.
Sikiliza neno la Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a, asema fa'lam, jua. Sikia neno la Ibn al-Qayyim, fa'lam, jua, anna hajata al-abdi ila an ya'budu Allah wahdahu, kwamba haja za mja ya kumwabudu Mungu peke yake, la yushrik bihi shay'an, asimshirikishe na kitu chochote, fi mahabbatihi, katika mapenzi yake. Usimpende mwingine mapenzi ziada ya kushinda mapenzi yako ya kumpenda Mungu. Linalotakiwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupendwa zaidi kuliko kupendwa chochote. Pili, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama apendwe kuliko mtu hata kuipenda yeye mwenyewe. Mwenyezi Mungu asema kuna katika watu waliotukua wengine kuwafanya miungu, wanawapenda wao. Almufassiruna kusema yuhibbunahum kahubbillah. Kwenye hii yuhibbunahum kahubbillah, wanawapenda wao kama jinsi waumini wanavyompenda Mungu. Ina maana gani? Ina maana mu'min astahiki ampende Mungu sana zaidi kuliko kumpenda yoyote. Sasa kwa mujibu wa Qur'ani, Qur'ani nasema kuna walowafanya wengine kuwafanya ni miungu, wanawapenda kama jinsi vile waumini wanavyompenda Mungu. Kwa hivyo wa kwanza wa kupendwa sana ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hebu tuendelee kulitafsiri neno la Ibn al-Qayyim. Asema la yushrik bihi shay'an fi mahabbatihi, hamshirikishi na chochote katika mapenzi yake, wala fi khawfihi, wala katika hofu yake. Sio kwamba kwa mtu ana hofu ya chengine zaidi kuliko kuwa na hofu ya Mungu. Wala fi rajaihi, wala katika matarajio yake. Huna matarajio ya kumtarajia asiyekuwa mtarajiwa ambaye ni Mungu. Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kutarajiwa. Faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan, mwenye kutarajiwa ni Mwenyezi Mungu. Sasa angalia katika kutarajiwa, tuendelee kulitafsiri neno la Ibn al-Qayyim katika kitu kinachoitwa arrajau, kutarajia. Kuna tahqiqu rajai, kuhakikisha matarajio. Sasa wewe kutarajia, kumtarajia Mungu, lazima uhakikishe matarajio kwa mujibu wa maneno ya ulama wetu. Kaifa tuhaqiqu rajaaka, vipi utahakikisha matarajio yako? Anta tuhaqiqu rajaaka bil amali salih, watakiwa uhakikishe matarajio yako kwa amali njema. Yaqulu Allahu ta'ala, faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan, yoyote ambaye amekuwa na matarajio kumtarajia Mola wake, basi na afanye amali njema. Kwa hivyo tahqiqu rajaa yakunu bil amali salih, kuhakikisha matarajio inakuwa kwa kufanya amali njema. Isma hadha alqawl, sikiliza kauli hii. Mmoja katika venye hekima asema hivi: i'lam anna alhayata alamun yukhfihi amalun wa amalun yuhaqqiquhu amalun wa amalun yunhihi ajalun wa ba'da dhalika yurja kullun bima amil in khairan fa khairan wa in sharran fa sharran. Katika kuhakikisha matarajio, jua anna alhayata alamun, ha maisha ni matungu tu, yukhfihi amalun, hufichwa na matarajio. Shuf, yani taka pale pahala ambapo tutastadili kaifa tuhaqiqu rajaaka, jua kwamba maisha Ni matungu tu hufichwa na matarajio. Ni kweli si kweli? Yaani maisha kuwa ni matungu hufichwa na matarajio, kwa maana matarajio ya mtu alonayo yameficha matungu ya safari ya maisha. Pengine nikikurubisha mfano kwenye uelewa, angalia, ukifukuzwa na nyama muovu, simba, nyoka, chui ama yoyote porini, kukimbia kwako kwa matarajio ya kuokoka na maafa ya mnyama, ndivyo sivyo? Sasa vile ulivyoweka matarajio, mbio zako huwa si za kawaida. Intabi, katika kukimbia, matarajio yangu niokoke nsidhuriwe na mnyama, basi katika kukimbia ile hatari waweza kupigwa na ishambu la mivaa munga, parurua, ukachofa chofwa na vijaya matandu matandu akavokubika mato, lakini ukawa wewe mbio zako nzile zako na za kuazima, sizo zako zile zenyewe na za kuazima, yani nkukimbia kuokoa maisha. Tunatafuta nini katika maneno haya? Tunatafuta uhakikisho wa matarajio yangu na uhakikisho wa matarajio yako, kwa sababu wa amali ya mtu, matarajio ya mtu ya Mungu wake atakayahakikishe. Sasa kwenye hili neno la huu mwenye hikma, maisha ni matungu hufichwa na matarajio, kukurubisha maana ni kama umeandamwa na hatari, kukimbia zile mbio za kihakika, huja kupararuka pararuka, ubikwa na matando na mashambo na miva na vijaya, kukachakacha na kucheguka cheguka, kuanguka na kunyuka, na mbio ziko hapo hapo. Na wallahi ndugu yangu katika imani, husiki utungu wa aina yoyote kwa sababu ya zile mbio za matarajio ya kutaka uokofu. Nielewe vizuri sana. Hatari ikichachuka, Mungu akikupa afueni, akili sasa imekuwa kama kawaida, ukidaraito lipararusi damu, ukiangalia mwili wote ukachika kachika, wasikia utungu wa ajabu, lakini ile hatari imefanyaje? Hamna tena. Lakini Muislamu pale wakimbia, mwiba ukuchofa na kusema ai, mwiba jambo, simba uko nyuma yako, alisi kadhalika. Sasa hupararuka, hushanuka, ni husiki utungu kabisa. Mimi nilikuwa na rafiki yangu, tulimaliza 7 pamoja wakati kabla hii system mpya hizi, au sio? Basi wallahi tulikuwa twapenda kuvindavinda tavao, silivoni shekhe ndavinda tavao hata wala tavao haliwe, mafumu. Basi ile kupenda kuteza tu kuntutumishia mbwa, au sio? Basi siku hiyo kuna msitu mmoja huku kuanzia Siu mpaka kwetu, sijui kama nyinyi ndio mnavyoita, lakini kule kwetu sema huita msitu wa Mariga, siwajulikana wazi. Sasa kiujana tukaingia huko na kule nyoka kwao. Sasa na mijibwa yetu tukishtuka twachambaa, manake huu mwichu wa Mariga ushikene shikene kweli kweli. Sasa katika kuchasua chasua barabara, mbwa wako mbele kule, hata tukiangalia juu, wallahi sisahau, nyoka ameishika panya. Sasa huvuana naye taka kumiza, ikawa sasa sisi nkuchengeza mbio, manake sisi tuko timu yake. Astaghfirullah, tukaanza mbio. Sasa kule kukimbia tukawa hatupasui hivi, nkusonga tu. Rafiki yangu mpaka leo uko hai, ni mwalimu mkuu wa shule fulani, sina haja ya kumtaja jina lake. Akawa amefunga mshipi ukanda. Sasa ule ukanda ukawa ni mrefu, umetusa mpaka kwenye muunde. Masikini ya Mungu. Sasa katika kukimbia, kila akikimbia ule ukanda ukawa hungusa papapa. Sasa kila ukingusa usema noka.
Akawa huzidi kuzichala. Sasa akizidi kuzichala mbio zake sasa ni excess, hunishinda, ameniata nima. Sasa mimi siwezi, kama kuteka nataka hazitekeki, lakini najua hizi mbio safari rally, wallahi ule ukanda ifikiri noka huko, basi kila kingusa hurarua. Ilinitolea habari hivi juzi, sasa kama uteka maskini. Basi angalia hapo mpaka tulipopata bandari salama, kila mmoja humwangalia mwenzake ndara ndara, lakini pale tulikuwa hatukuhisi chochote. Nataka kurudi wapi? Nataka kurudi kwenye mtu kuhakikisha matarajio. Maisha haya matungu kufichwa matarajio ni pale unaposukumwa na kufukuzwa, huchambui kinachokuumiza. Mpaka sasa akili ikija safi baridi, ndio sasa ule utungu husikia. Sasa na matarajio yetu mengi ya maisha hatuhisi matungu yake. Lakini sikiliza, kisha huyo mwenye hekima asema wa amalun, na matarajio, yuhaqiquhu amalun, huhakikishwa na matendo. Shuf, haya yameungana na aya Suratul Kahfi. Angalia, matendo matarajio huhakikishwa na matendo. Ikra, faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan. Ni kweli matarajio huhakikishwa na matendo. Wa amalun, na matendo, yunhihi ajalun, humalizwa na ajali. Muda ukifika utakufa. Ukifa matendo yako ama yamepotea. Idha mata ibnu adam inqata amalu, mafhum? Wa amalun yunhihi ajalun wa ba'da dhalika yujza kullun bima amil. Baada ya hapo kila mmoja atalipwa kwa yale aliyoyatenda. Nimetoka hapo kwenye kuhakikisha matarajio, kwa kuwa Ibn al-Qayyim al-Jawziya asema fa'lam anna hajata al-abdi ila an ya'budu Allaha wahdahu la yushrik bihi shay'an fi mahabbatihi wala fi khawfihi wala fi rajaihi. Tutakoma hapo. Wala fi tawakkuli alayhi, wala katika kutawakali kwake. Waislamu kiukweli, kwa kila mtu kwa dhati za roho yake, wakufaa kutegemewa kwa yote, na uko afai kutegemewa kwa yote asiyekuwa Mungu muweza wa yote. Hata kuna mambo nikikutegemea, sikutegemei kiuwezo wako kwenye mfumo wa ibada wa kuweza kunitekelezea, kwa lile analokuwezesha wewe Mwenyezi Mungu kuweza kunikamilishia nitakalo mimi kwako. Lakini masala akutawakali kihakika kumtegemea Mwenyezi Mungu kwa yote, ni Mungu mweza wa kutatua mambo. Hakuna mweza wa kutatua mambo asiyokuwa Mungu. Huwezi kumtegemea yoyote kuweza kukutatulia yako akaweza kukutatulia, lakini Mwenyezi Mungu ni muweza wa kutatua mambo yote. Angalia Mwenyezi Mungu asema, waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh, au vipi? Waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuhu inna Allaha balighu amrihi qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadara. Hakuna kisichowezekana kwa Mungu. Ibnul Qayyim akasema wala fil halfi bi, wala katika kuapa kwake. Usiape kwa yoyote kwa jina lolote lisilokuwa la Mungu. Kiapo ni mtu kuapa kwa Mungu. Angalia kwenye ulimwengu wetu hubaranganyika sisi kwa mambo mengi, na nitawapa mfano. Hata mimi limenipitia nikalifanya, hakuna namna mpaka ufanye, lakini Mungu ajua mbona mmefanya hivyo vile nilivyofanya, anavyojua Mungu. Mfano, sikusudi mbaya na spika huenda mbali, na wataka usikia wasinielewe mbaya. Twazungumza kwa maadili ya dini yetu. Maadili ya dini yetu ni wewe kuapa Au mtu akikuapisha hukuambia tuko pamoja, lakini taka munielewe vizuri sana, pengine patakuwa na ufahamu usiokuwa mzuri kwa wengine. Taka nyinyi mulopata ufahamu mzuri mulolisikia, munisaidie katika kuweka watu sawa. Angalia kwenye passing out parade, hatutaki hapo, pana kiapo. Kiko kiapo? Hakuna kiapo? Kiko kiapo. Hamwangalii nyinyi parade, mimi mwangalia parade, na ndio mchezo ninaopenda kweli kweli kuliko wale wanaocheza wanaopenda kucheza boli. Si kila mtu ana hobi yake, bora sikutoe katika dira tu. Sina kitu ninachokipenda kama parade, kwa sababu siku za nyuma huko nikimaliza klasi ya 7 mimi niliapply na nikapata kikosi cha wanamaji, lakini ndo sasa narudi kwetu kuja kumwaga mame. Mame alikuwa hayafi, ambia mame, haya sasa mimi nimepata, nimekuja kukuaga tu, nenda treni. Mame mwanangu, we wenda kuwa kafiri, wenda nini nini. Ambia sina haja kukutuna, niko kwa kikosi huku kawa sababu wa kukuua mamangu pote mbali, na pengine ilikuwa ndio kheri, au sivyo Waislamu? Kwa sababu mtu hajui kheri yake, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Pengine kama nilikuwa Navy kuanzia wakati hivi sasa ningekuwa pengine ni brigadier kuanzia 2000 chef, lakini sasa pengine nilikuwa sijui hata alifu b t h jim ni hekima si hekima. Sasa mame kilio chake kinajana, lakini nitakapo si hapo, nitakapo ni kwenye kuapishwa. Sema mimi, asema mimi Ali Ahmed Bahero, na hapa ya kwamba ninaapa ya kwamba nitakuwa mtiifu katika serikali, nitakuwa mtiifu katika serikali, sitapendelea, sitapendelea. Basiwe na joto wanaonisikia ambao katika serikali, wala sisemi kwa kuwahucha, niko sawa sawa kabisa. Mwisho sema Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Kwao nkiapo, kwetu hichi nkiapo, kwetu hichi si kiapo. Kiapo chetu ni wallahi billahi tallahi. Sasa tukizungumza kuhusu viapo, twazungumza viapo vilivyoko kwetu kisheria. Hatuzungumzi ya Mungu nisaidie. Sisi Mungu nisaidie, tunasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'ini katika vipindi, si viapo vile kwetu. Sisi hapo ufanya kwamba kwa ni maombi, ni tauhidi ambayo tunaizungumza. Nafikiri mumenielewa. Tayib, wala fi nadhri lahu, wala katika kumwekea yeye nadhiri. Nadhiri ni ibada, si ibada? Ibada hufanywa nani? Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nadhiri tunamwekea Mwenyezi Mungu. Wala fil khudu'i lahu, wala katika kumnyenyekea. Sisi hatumnyenyekei yoyote, tunamnyenyekea nani? Mwenyezi Mungu. Ndipo katika unyenyekevu wetu wa kunyenyekea Mungu twataka tuwe wanyenyekevu hata katika swala zetu. Nataka nitoe haya maalumati ambayo nimeandika hapa na sherehe zitakazokuja kwa kufaidika na kwa kufaidika nyinyi. Hata katika swala sisi twataka tuwe wanyenyekevu, kwa sababu unyenyekevu katika mambo ndiyo yafanishao mambo. Jambo likikosa unyenyekevu, lile jambo huharibika. Takupa mfano. Swala yataka unyenyekevu ama haitaki unyenyekevu, Waislamu waheshimiwa? Swala isiyokuwa na unyenyekevu swala, mwanangu, si swala. Kwa nini swala yataka unyenyekevu? Kwa kuwa Mwenyezi Mungu asema qad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim, hakika wamefaulu waumini ambao kwenye swala zao wanyenyekevu. Sasa hapa nitaka kutoa faida moja. Hii aya qad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un, Al-Imamu Al-Qurtubi fi tafsirihi asema hivi, namnukuu, asema Qurtubi, lamma khalaqa Allahu ta'ala jannata adn, Mwenyezi Mungu aliyetukuka alipoichengeza Alipoijenga pepo hii ambayo ni jannatu adin, wa gharasa fiha ashjaraha, na akapanda miti yake. Yeye Mungu alipoijenga jannatu adin na akapanda miti yake, washaqqa fiha ashjaraha, na akapasua mito yake, mpaka alipoitengeneza pepo vizuri yeye mwenyewe akapanda miti akapasua mito ile tunaoona katika Qur'ani, jannatu adnin tajri min tahtiha al-anhar. Alipoyafanya Mungu yote hayo, kisha aliiambia pepo, intabi takallami biidhni, pepo zungumza kwa ruhusa yangu, pepo zungumza kwa ruhusa yangu. Faqalat aljanna, pepo ikasema, qad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un, hakika wamefaulu waumini ambao katika swala zao wanyenyekevu. Kwa hivyo swala yataka unyenyekevu. Sasa sikiliza aya hii, qad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un, waliposomewa maswahaba na kutafsiriwa, basi kila mmoja sasa akawa hujipima, nitakuwa vipi na khushui katika swala? Na khushui twataka tumfanyie Mungu, na tukiweko katika swala tumesimama mbele ya Mungu, na kuwa karibu zaidi ya swala ni kuweko katika sijda. Kwa hivyo ni lazima mtu awe na kilele cha unyenyekevu. Tayeb, sasa kukawa khushui za maswahaba ziko kwenye nyoyo zao, khushui za maswahaba ziko kwenye nyoyo zao. Sikia vizuri. Hata nakumbuka Umar kangia msikiti akampata jamaa mmoja uswali wakati wake Umar. Na Umar mwamjua mashekhe, sasa tunajua Umar mambo yake radhiallahu anhu. Akampata jamaa mmoja uswali, amefunga swala, lakini kichwa amekipindua hivi kama idau lenda ujoshi hivi. Umar akasimama kando toka kumwangalia tabi. Alipokwenda kwenye rukuu, akaenda na rukuu ya kishindo vile vile, akaupindudhia mio. Umar alimwendea akanshika kichwa akanyua, akamwambia ya zol enchwe, khushui haziko kwenye kuinyamisa kichwa, wala khushui haziko kwenye swala kwa hivi wala hivi. Khushui ziko kwenye moyo wa mtu. Kwa hivyo khushui za maswahaba ziko kwenye nyoyo zao. Kwa hivyo swala ataka khushui, haijaisha. Nasema Ibrahimu ibn Adham siku moja alimuuliza mtu kutaka vipimo, watu walikuwa wakipimana, manake hupimana kutaka kujua tumezidiana kiimani ama kinamna gani. Sasa hicho kipimo hapo cha khushu, akamwambia mmoja, Ibrahim ibn Adham kauliza kumuuliza jamaa, kaifa anta idha dakhalta salata, wewe huwa vipi unapoingia katika swala? Sikilizeni vizuri. Akajibiwa, ana idha dakhaltu salata taraktu dunya wa ma fiha wa man fiha, mimi nikiingia katika swala huiata dunia na waliomo duniani na vilivyomo duniani. Sasa hapo tusimame kidogo. Mtu aingie katika swala aache vilivyomo duniani na waliomo duniani. Hebu tusemeni kweli, twaweza? Twaweza? Kimimi nitajibisha na spika unisaidia kwa sauti yangu. Hatuwezi, tabu. Sasa huyu aliyeulizwa Alipojibisha ana idha dakhaltu salata taraktu dunya wa ma fiha wa man fiha, yalinishtua do ungie katika swala uwate dunia na vilivyomo duniani, tutawezaje? Nitakupa mfano ili tuwe makini sana wakati sisi tunaposwali. Swala ataka khushui, si ndio? Na huyo aulizwa kuhusu khushui asema nikiingia katika swala huiacha dunia na waliomo duniani na vilivyomo duniani. Sasa huyu bwana alimwambia kaifa dhalika, vipi? Ungie katika swala uiache dunia na waliomo na vilivyomo. Hebu kwanza tuhakikisheni haya. Mimi na wewe nikiingia katika swala, kuna mtu hunidai 5,000 mwaka wa 5, miaka 5 mimi sianlipa. Sasa katika matembezi kila tukipambana huwa tukipigiana makrosi tu, akipicha kitoto hiki mimi huingia kitoto hiki ili asinivone kuniuliza deni yake. Sikia vizuri, siku hiyo huwa naidaiwa uko kwenye laini ya chachu, msikiti huku ya jamaa, uko kwenye laini ya tatu. Mara akifunga swala amekuja mwenzake ubavuni akafunga swala, akimwangalia kwa kujepea akamuona ni huu anayenidai shilingi 5,000. Iko swala hapo? Iko khushui katika swala hapo? Akirukuu hujepea pia, ndiye si yangu, ndiye mwafahamu. Akasujudu. Sasa itakuwa taharuki, ye hupanga maplani baada ya salamu tatoka vipi na uko ubavuni. Khushui iko hapo katika sala, na tumeambiwa qad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim. Basi subhanallah. Na wakati wa kutoa salamu pia kuna mashaka mengine jamani, maanake wakati wa kutoa salamu kuna wewe ukatoa salamu assalamu alaikum wa rahmatullah, ukawa uniform na mwenzako assalamu alaikum wa rahmatullah, na mtalikubali inshallah. Na kuna wakati mwingine ukitoa salamu huwi uniform na mwenzako, wewe ukipiga huku ye huwa amemaliza amekuja huku, kwa hivyo huja hivi ba mafumu. Sasa ikija salamu ya mwenye 5,000 wewe ndio unaodaiwa. Ikija salamu za kisampulio assalamu alaikum warahmatullah, ipachikene khushui katika swala. Pengine hapo hapo utaambia afwan afwan afwan, sukari inasumbua sana tangu hichoni, kisha juje tuzungumze kutoka kwa mlango wa pili. Khushuu katika swala hili alilolisema huyu bwana, ana idha dakhaltu salata taraktu dunya wama fiha wa man fiha. Sasa tusikilize alipoulizwa, vipi kweli wewe ukiingia katika swala huiata dunia na vilivyomo duniani na waliomo duniani? Hasikilize libara, akasema naam, ana idha dakhaltu salata ja'altu ka'anna al-ka'bata amami wal mauta warai wal jannata an yamini wan nara an shimali was-sirata tahta qadamai wallahu muttali'un alayhi thumma atimmu ruku'aha wa sujudaha fa idha sallamtu la adri aqbilaha Allahu am raddaha ilayhi. La ilaha illa Allah. Hata ni tafsiri nikijua kwamba kuwa limeeleweka ibara kwa wengi. Huyu bwana alisema ana idha dakhaltu salata ja'altu ka'anna al-ka'bata amami, mimi nikiingia katika swala huifanya kama al-Kaaba iko mbele yangu, ili kihushui kwa kuwa moyo wangu uko kwa Mungu tu, basi huiweka al-Kaaba mbele, mauti kayaweka nyuma, pepo kushoto, pepo kulia, moto kushoto, sirat kaiweka chini ya nyayo zangu. Mungu kamweka juu, nitazama swala yangu. Isitoshe, Kisha katimiza rukuu zake, katimiza sijida zake. Kuna swala ya khushu kama hiyo jamani? Lakini fa idha sallamtu, ninapotoa salamu, la adri, huwa sijui aqabilaha Allahu, Mungu ameikubali swala, amraddaha ilayhi, ama amemrudishia mwenyewe. Sasa ikiwa kiwango cha swala cha mtu kuiweka Alkaaba mbele, mauti nyuma, pepo kulia, moto kushoto, sirati chini ya nyayo zake, Mungu akamweka juu, akarukuu itakiwavyo kurukuu, akasujudu itakiwavyo kusujudu, mtu wake toa salamu sema hii swala nilojitahidi kuswali hivi, sijui Mungu ameikubali ama amenikataa. Swala zetu za kudoma chama kama kuku. Mumeipata hiyo point jamani? Sasa kiwango cha khushui watu walililia hapo, sisi khushui Allahu almusta'an. Imewaona watu wanavyoswali kule, sipigi mfano hapa, siyaswali sana na jamaa nyingi, lakini pengine muna wayaona. Mimi kule ninaona watu uswali shekhe, ukiingia kule kuangalia hivi hivi, kuangalia hivi, kuangalia. Umefahamiana sana. Mtu rukuu na kuangalia, wallahi billahi tallah, sichi kunana hapo wafanya hapo mmenena mbele ya hiya salala ha, yani hurukuu humwangalia mtu angiaye humwangalie. Wallahi mnaswali, kuna watu uswali hutegemea ukuta hivi tena akategemea na miguu kia miari ya miari. Si unajua mtu kusimama kia miari, madai madai, na mkono fundi hapa. Ulisikia lini mkono katika swala hufungwa hapa? Macheso mengine haya, macheso mengine, mtu akanyuka kwa swala akafunga hapa. Swala ataka khushu. Kuna swala ingiaye muangalie, ukirukuu muangalie. Watu waliswali kwa kuthibitisha khushui zao, na walipotoa salamu asema swala tulojitahidi kwa khushui ya kinamna hii, hatujui kamwe baada ya kuisha swala Mungu ameikubali ama haikubali. Yako maandiko niliyoyaona, wallahu alam, yanayosema yuktabu ajru salati abdin, yuktabu ajru salati abdin biqadri ma aqala fi, huandikiwa ujira wa swala ya mtu kwa kiasi anavyoichia akilini. Ni hatari, si hatari? Yani unavyoichia akilini ndiyo ujira wako wa swala. Ina maana katika usubuhi raka mbili, hukuzichia akilini zote za raka mbili, ni pale Mwenyezi Mungu umwambie nimeswali katika maisha yangu, Mungu akwambie kwamba kwa faili yako haielezi kwamba kwa ulikuwa uswali. Kumbe kuswali vitendo, si kuswali inayotakiwa kuswali iwe swala ya kupata. Na hili alipingiki wasomi wenzangu, iko irji fasalli fa innaka lam tusalli, na iko sallu kama raaitumuni usalli, na zote ni hadithi sahihi. Irji fasalli fa innaka lam tusalli ni hadithun ma'rufun ambao inajulikana kama hadithu musii salati. Akaswali akamtolea Mtume salamu, hutoka. Mtume akamwambia hapana, rudi ukaswali, wewe hujaswali. Je, hakufanya vitendo vya swala? Ukiulizwa yule yuwafanya nini, ukajibu kwamba kuwa yuwaswali. Alifanya vitendo vya swala mpaka akatoa salamu, lakini hivyo hivyo Mtume akamwambia irji fasalli fa innaka lam tusalli, rudi ukaswali, hakika wewe hujaswali. Kwa nini? Moja katika swala ya kuitwa swala ni swala itakao alkhushu' walkhudhu' lillahi tabaraka wa taala. Imevutwa la alkhudhu' lillahi walkhushu' lahu, wallahi mpaka ikaletwa katika somo la tauhid, unyenyekevu wako uwe kunyenyekea Mwenyezi Mungu, wala fi tadhalluli, wala katika kujidhalilisha. Mtu hajidhalilishe kwa mstahiki afaaye kujidhalilisha kwake. Sisi twafaa tujidhalilishe kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu ndiye Awezao kutuondoshea yale ambayo yatukera na yale yanayotutaabisha, twajidhalilisha kwake. Watadhimi wassujudi, na kumuadhimisha na kumsujudia, kusujudiwa Mungu na kuadhimisha Mungu. Wataqarrubi, na kujikurubisha kwa Mungu. Kisha akalia Ibnul Qayyim, kisha akaendelea kusema hii atadhallulu watta'dhimu wassujudu wattaqarrubu a'zamu, ni kubwa sana hii, min hajati ljasadi ila ruhihi, kuliko mwili kuwa na mahitajio ya roho yake. Hii masala haya niliyoyataja yote kumtegemezea Mwenyezi Mungu. Tayib, ni kubwa sana kuliko haja ya mwili kuhitajia roho yake, wal aini, na kuliko haja ya jito ila nuriha, kuhitajia nuru yake. Bal laysa lihadhihi alhajati nadhirun tuqasu bi, bali kwenye haja hii hakuna mfano wa kukisiwa kuwa sawa. Fa inna haqiqata alabdi, hakika uhakika wa mja, ruhuhu wa qalbuhu, ni roho yake na moyo wake. Wala salaha laha, hauna salaha, hauna kuchengea moyo, illa biilahiha alladhi la ilaha illa huwa, isipokuwa kwa kumfanya Mungu ndiye ilahi ambaye hastahiki kuabudiwa isipokuwa yeye. Ndiyo tauhidi aliyoizungumza Ibn al-Qayyim al-Jawziyya katika kitabu Tariqul Hijrataini wa Babu Saadataini safha 99. Tayib, qala al-ulama, ulama wasema, sikia wanasemaje? Fatauhidu, tauhidi awwalu ma yadkhulu bihi al-insanu fi al-islam, ndilo la kwanza linalomuingiza mtu katika Uislamu. Uko Uislamu wa mtu bila shahada la ilaha illa Allah, na hiyo ndio kinaitwa kalimatu shahada, ni kalimatu tauhid. Kwa hivyo tauhidi ndio inayomuingiza mtu katika Uislamu. Wa akhiru ma yakhruju bihi al-insanu min ad-dunya, ndio ya mwisho ambayo mwanadamu hutoka nayo katika dunia. Kweli mwanadamu hutoka katika dunia ikiwa amepata taufiki ya Mwenyezi Mungu kwa kalimatu shahada, na yoyote ambaye mwisho wa neno lake ni la ilaha illa Allah dakhala aljanna, kwa mujibu wa hadithi chungu mzima zilizoswihi zilizokuja kwa riwaya tofauti tofauti. Tulikuwa tukifahamu intabi, tulikuwa tukifahamu, mimi pia nilikuwa nikifahamu hivyo, na wengi katika maduati na wale tuliosoma pamoja, ya kwamba hii man qala la ilaha illa Allah, man kana akhira kalamihi au man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah, zote ziko sawa, dakhala aljanna, ataingia peponi. Sisi tukiona ni mtu mwenye kutemka la ilaha illa Allah katika sakaratul maut. Sisi tulikuwa tukitukua hapo tu, au nyinyi mulikuwa mwelewa vipi? Mulikuwa mwelewa vipi jamani? Si ni hivyo hivyo kwamba ni la ilaha illa Allah katika nini? Sakaratul maut. Wallahi nafikiri pengine nusu ulimwengu isipokuwa wale wasomi. Maana mimi daima dawama na ni daia, nimeanza kulingania watu, nimeanza kutoa madarasa, lakini nilikuwa nikijua kwamba hii mwenye kuwa kilima chake cha mwisho la ilaha illa Allah ataingia peponi ni mtu katika sakaratul maut. Kumbe si hivyo, si hapo tu, hapo sawa hapo, lakini si hapo tu. Tafsiri neno lako la mwisho liwe ni shahada, hata kama huko katika sakaratul maut. Kivipi? Ndizo hizi sunna tulizopangiwa. Ukitaka kwenda kulala ushike udhu wako, kisha kushika udhu wako usome zile adiyatul ma'thura, zile dua ambazo zimethubutu uzisome. Ukimaliza kusoma la ilaha illa Allah, Ukalala. Neno la mwisho mama la kachi ama la mwanzo? Ha? Mumenipata lakini? Si ni neno la mwisho hilo? Umesoma la kusoma shasema la ilaha illa Allah, ukaiala. Sasa katika kulala kwako, ima utalala usubuhi uamke kwa mipango ya Mungu, na ima utalala kulala kwako kile kifo ambacho ni cha kulala kiunge kifo kikubwa, usinyuke tena. Umepata shahada, hujapata shahada? Kwa kuwa kilima chako cha mwisho ni sasa. Tulipoelewa hivyo, tukawa na faraja, ikawa mtu akilala kufa kupona. Wote nitakawasoma mwisho ni kilima cha shahada, ndio niandike kungu nilale. Kwa kuwa hupicha ya kupicha mtu yala sinyuke. Wangapi walituaga haya, akaaga mke wake, akaaga ndugu zake, akaaga watoto. Haya jamani, akipenda Mwenyezi Mungu tuonane kesho. Akaenda akilala jumla. Sasa ndiyo kuwa ni muhimu sana mtu awe na jitihada sana katika kuzikurubisha suna zilizoswihi kutoka kwa Mtume kwa manufaa yako, au si? Sasa wewe kiwa mpaka sasa fikra hiyo iko kwamba la ilaha illa Allah ni wakati wa sakaratul maut. Kuna wakati mwingine sakaratul maut haikupi pumzi, mara umechange tu, ukichange cup ha walikungoja mankana akhiru kalami sakaratul maut hii hukuitemka, hatari. Japokuwa Mungu ni Mungu na Mungu atiwe kazi zake, aweza mtu kap akatoka roho na hakusikika kupiga shahada. Mungu amjua kuwa alikuwa ataka kupiga shahada, lakini akachanguliwa na sakarati, atandipa kulingamana na ujuzi wake. Lakini mimi na wewe mpaka tufanye istidadun kamil, maandalizi ya kikamilifu. Maandalizi ya kikamilifu basi ni kulala kwa ukamilifu wa adiyatul ma'thura, na mwisho ni kalimatu shahada. Lau itapicha chochote kitakachopicha, ndilo neno lelo la mwisho, na hakuna ambaye hataki hatima njema, au sivyo? Kila mmoja ataka hatima njema, na Mwenyezi Mungu atupe hatima njema, sio mchezo. Mungu atupe hatima njema, atufishe kwenye jambo jema, atufufue kwa lile alilotufisha nalo. Mwanadamu siku zote ataka kuomba hivyo, kwa sababu innamal a'malu bil khawatimi. Tayyib, at-tauhid awwalu ma yadkhulu bihi al-insanu fi al-islam wa akhiru ma yakhruju bihi al-insanu min ad-dunya, kama qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, man kana akhira kalamihi la ilaha illa Allah dakhala al-janna. Hadithun rawahu Ahmad wa Abu Daud wa sahahahu al-Imam al-Albani fi Irwa al-Ghalil, hadithi namba 687. Tayib, na katika Sahihul Jami asemaje? Fahuwa awwalu wajibi, tauhidi ndiyo wajibu wa kwanza, wa akhiru wajibi, na ndiyo wajibu wa mwisho. Fatauhidu awwalul amri wa akhiru, ndilo jambo la kwanza, ndilo jambo la mwisho. Haya Ibnul Qayyim ameyataja katika volume ya 3 safha 443 katika Madarijus Salikin. Huyu huyu Ibnul Qayyim al-Jawziyya, sikiza anavyosema: at-tauhidu awwalu da'wati rusul, tauhidi ndiyo dawa ya kwanza ya mitume. Ikiwa tauhidi ndiyo dawa ya kwanza ya mitume, na ni sisi kufanya hii dawa ya tauhidi kwa watu wetu. Wa awwalu manazili tariq, ndiyo mashukio ya kwanza ya barabara, mashukio kwanza ya barabara ya dawa mtume alishukia kwenye tauhidi. Wa awwalu maqam, na ndiyo makamu ya kwanza. Kwenye makamu yako kwanza utaulizwa tauhidi. Angalia hata katika mtihani mkubwa uliotukabili katika kaburi, mtihani ni wa tauhid. Ukiulizwa Mola wako, si ni tauhidi hiyo shekhe? Kwa hivyo pana haki ya watu kulijua hili somo, ili ukija kuulizwa upate kujibisha, na kujibisha kwako kwenye hili la tauhidi kaburini kwa thabati ya Mwenyezi Mungu atakayemthibitisha anayemtaka, kama jinsi ya aya tukufu inavyoweka wazi. Ibnul Qayyim aendelea kusema maneno yake makali, kullu ayatin fil Qur'ani fahiya mutadhamminatun litauhid, kila aya katika Qur'ani, hiyo aya imekusanya tauhidi.
Shahidatun bi, imeshuhudia, da'iyatun ilayhi, yalingania tauhidi. Fa innal qur'ana, hakika Qur'ani, imma khabarun anillah, ima ni habari ya kutoka kwa Mungu, wa asma'ihi, na majina yake, wa sifatihi, na sifa zake, wa af'alihi, na matendo yake. Fahuwa tauhidul ilmiyi lkhabari, hii ni tauhidi ya kielimu ya kihabari aliyoeleza Mwenyezi Mungu. Ibn al-Qayyim asema ama katika Qur'ani, imma da'watun ila ibadatihi wahda, ima ni ulinganizi ya kwenda kumwabudu yeye Mungu peke yake, la sharika lahu, hana mshirika wake, wa khal'u kulli ma yu'badu min duni, na kung'oa kila ambacho chaabudiwa asikuwa yeye. Ukifanya hivyo, fahuwa tauhidul iradiyi talabi. Tayib, wa imma amrun, imma tauhidi ni amri, wa nahyun, na ni katazo, wa ilzamun bi ta'atihi, na ni ilzam, ulazimisho wa utiifu wa kumtii Mungu, fi nahyihi, katika katazo lake, wa amrihi, na kwenye amri yake. Fahiya huququ tauhidi wa mukammilati, hizi ni haki za tauhidi na yenye kukamilisha tauhidi. Isitoshe, Ibn Qayyim aendelea, wa imma khabarun an karamatillah, na imma tauhidi ni habari ya karama ya Mungu, li ahli tauhidihi, ya watu wa kumpwekesha yeye, wa taatihi, na watu wa kumtii yeye, wa ma faala bihim fi dunya, na yale aliyowafanyia wao duniani, wa ma yukrimuhu Allahu bihim fil akhirah, na atakayowakirimu wao kesho akhira. Fahuwa jazau tauhidihi, haya huitwa malipo ya tauhidi yake. Tayib, wa imma khabarun an ahli shirki, na imma tauhidi ni habari ya kuhusu watu wa kushiriki, wa ma faala bihim fi dunya, na yale ambayo Mungu kawafanya duniani, minan nikali, kutokamana na mateso na maangamivu, wa ma yahillu bihim, na yale atakawashukia wao, fil uqba min aladhab, mwisho yani akhira, kutokamana na adhabu. Fahuwa khabarun amman kharaja an hukmi tauhid, hii ni habari ya yule mwenye kutoka katika hukumu ya tauhid. Kwa hivyo Ibn al-Qayyim asema falquranu kulluhu fi tauhid, Qurani yote iko katika tauhid, wa huquqihi, iko na kwenye haki zake, wa jazaihi, iko na kwenye malipo yake, wa fi sha'ni shirki wa ahlihi, na jambo la shirki na watu wake, wa jazaihi, na malipo yake. Volume ya 3 safha 450, Madarijus Salikin. Kwa hivyo tauhidi itakuwa ni somo moja muhimu sana. At-tauhidu sababu kulli salahin fil alam. Sikia wanavyo nasema, tauhidi ndio sababu ya kila ufanifu katika dunia. Kuchengea kwa dunia ni mtu kuwa na tauhidi. Asemaje Ibn al-Qayyim? Wa man tadabbara ahwala al-alami, yoyote mwenye kuzingatia hali za dunia, hali ya ulimwengu, wajada kulla salahin fil ardi, atapata kila kuchengea katika ardhi, fasababuhu tauhidullahi, sababu yake ni kumpwekesha Mungu, wa ibadatuhu, na kumwabudu yeye, wa ta'atu rasulihi, na kumtii mtume wake, wa wajada kulla sharrin fil alam, na atapata kila shari duniani, wa fitnatin wa bala'in, na fitina na balaa, wa qahtin, na ukame, wa tasliti aduwin, na usaliti wa adui, wa ghairi dhalika, na mengineyo. Fasababuhu, sababu yake, mukhalafatu rasulihi, ni kumkhalifu mtume wake, wad'awatu ila ghairi llahi wa rasulihi, na kulingania watu kwa asiyekuwa Mungu na mtume wake. Waman tadabbara hadha haqa tadabbur, na mwenye kuzingatia hili uhakika wa kuzingatia, wataamala ahwala alalami, na akazingatia hali za ulimwengu, mundhu qama, toka ulimwengu usimame, ila alana, mpaka leo, wa ila an yaritha Allahu al-ardha man alaiha, na mpaka Mungu airithi ardhi na vilivyomo juu ya ardhi, wa huwa khairul warithina, na yeye ni mbora wenye kurithi. Wajada hadha al-amra kadhalika fi khasati nafsihi, hili jambo atalipata kwa nafsi yake mwenyewe, wa fi haqi ghairihi, na kwa haki ya mwingine.
Umuman wa khususan, kwa kuenea na khusus, hili limeenea kwa wote ama la mhusu mtu. Wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Haya Ibn al-Qayyim ameyasema katika Badai'ul Alfawaid volume ya 3 kuanzia safa au ukurasa 525 mpaka ukurasa 526. Hebu tumalizeni somo hili la tauhid. Wa min aqwali Sheikh al-Islam, katika maneno ya Sheikh al-Islam Ahmad ibn Taymiyyah rahimahullahu katika hili la tauhidi. Na huyu Ibn Taymiyyah ni mwalimu shekhe wa Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahumallahu jami'an, Mungu awarehemu wote. Sikilize Ibn Taymiyyah asemaje: kathratu dhunubi ma'a sihhati tauhidi khairun min qillati tauhidi ma'a fasad, khairun min qillati tauhidi ma'a fasadi kathratu dhunub ma'a sihhati tauhid khairun min qillati tauhid, mafhum, min qillati tauhid wa ma fasadi tauhid. Asema wingi wa madhambi pamoja na kusihi tauhidi ni bora kuliko uchache wa madhambi na kuhalifu tauhidi. Ndiyo maana yake. Ameyasema katika Al-Istiqama volume ya kwanza safha 466. Sikiliza shekhe kisha kasema, qul huwallahu ahadun ma qillati hurufiha. Hii qul huwallahu ahad pamoja na uchache wa harufu zake, ta'dilu thuluth alquran, yasawazika na thuluthi ya Qur'ani, lianna fiha tauhid, kwa sababu ndani yake pana tauhid. Pana tauhidi gani katika suratul Ikhlas wa Islam? Naam. Haya haraka haraka maifuma. Angalia katika qul huwallahu uchache wa harufu zake huwa sawa na thuluthi ya Qur'ani, kwa sababu pana tauhidi. Kweli kuna tauhid. Qul huwallahu tauhid, tena tauhidul uluhiyya au vipi shekhe wangu? Allahu samad, Mungu mwenye kutegemewa kwa yote. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Japokuwa kwenye sura hii vachuvichu wamechuangusa sana, shati chutoke kwa kila kipembe, au si? Kabisa vachuvichu wamechuangusa kweli kweli, maskini wamechuangusa ya vachuvichu wamechuangusa. Mungu sema kul huwallahu ahad. Hata wewe tukikupisha kigula hivi sasa kwamba tuswalishe, basi wallahi rakaa kwanza utatuswalisha kwa kul huwallahu ahad, na rakaa pili utatupiga kwa inna atainaka ili tumalize mapema. Lakini na kukubali ya kwamba pia sura hiyo katika Qur'an, lakini waisoma kul huwallahu ahad, Mungu ni mmoja tena mmoja pekee. Kisha siku za Krismasi, na nilimpata miaka ya nyuma mzazi wangu Sheikh Muhammad Shidumila, mzee pengine amesahau, tankumbusa hiyo hapa kwao. Siku moja alikuweko katika mambo ya Krismasi kwenye hutuba yake Ijumaa, akiwaambia watu wa Mombasa, hii si Krismasi, hii ni qirmaasu. Si Krismasi hii, kubali maasu. Na ni kweli, ajua Muislamu ya kwamba Mungu kasirika mno kubali kwa mwana, au sivyo? Takadu samawatu yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu haddan an da'u lirrahmani waladan wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada. Wachuwa kwetu kisha wakaenda kwenye kanisa wakatindana ng'ombe, akatoka na Muislamu akaenda kapika biriani, kisha saa 7 wakashuka na vitungi na vijagi na visinia na visufuria, wakaenda wakapakuliwa, wakaulecha, wakaleta pilau majumbani, mpaka ikawa sisi ukejeliwa.
Mbona sisi wakiwa na sherehe zao hachuendi kula, nyinyi huja mukala wali wa Yesu? Makosa tunaofanya nkana kushirikiana na wao katika ushirikina wa Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Haya mambo ndio lazima hii hamla yetu tuifanyia nguvu sana, kila wakati tutakuja kutembelea watu wetu, na pana hatari kweli kweli, kwani hakuna Waislamu walouka idao wakaichosa na fumba lao wakangia dao la Ukristo. Mvangapi wameichosa baharini na mafumba yao? Nkinaya iko nani mabajuni mwajua vina mtu kuichosa kwenye fumba ni kwamba kwa sasa ni usitaki tena idau lako, huichosa hapa ndio kutafuta idau. Basi umechoka na idau lako la Uislamu mpaka kwenda kuchilia nguvu wale wa ushirikina, na wewe ukasaidia yako hayo. Jamani, Qul huwa Allahu ahad ma'a qillati hurufiha ta'dilu thuluth alquran lianna fiha at-tauhid. Fa'ulima, kukajulikana anna ayati tauhidi, kwamba aya za tauhidi afdalu min ghairiha, ni bora kuliko hata aya nyinginezo. Majmuu al-Fatawa kuanzia safha 17 mpaka safha 19. Waqal, akasema, nimalize kifungu tu kidogo jameni. Man haqqaqa tauhida, yoyote mwenye kuihakikisha tauhid, wal istighfara, na kuhakikisha istighfar, ukawa saa zote astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah. Istighfar ndio inaoleta hata watoto. Kuna ambaye hakuzaa miaka katika sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka akaenda kwa Mtume wakawa huzungumza na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa anazo dhihaka na masahaba zake, lakini si dhihaka za kupita kiasi za kumuudhi. Sisi tuna dhihaka za kuudhiana mara akali ya makonde. Tumefahamiana tena, nitawaambia na kitu kingine. Na kuna watu wapenda kufanya dhihaka lakini hawawezi kustahimili dhihaka. Hii hodari kufanyia watu dhihaka, akifanyiwa yeye dhihaka ataka kuusa ngumi, na kama hausi ngumi talia, na ni nchi nzima barabara nzima amefanywa dhihaka. Sifanyie mwenzako dhihaka ikiwa huwezi dhihaka, lakini jokes ziko hata katika dini yetu, lakini si ile alistihzau wasukhriya almuaddi ila aladawa, au si? Basi siku hiyo zungumza usahaba na Mtume, mara ikaja kwenye point, hujapata mwana we? Akamwambia Allah, ya Rasulullah, sijui miaka mingapi mimi sijapata mtoto. Sikiliza Mtume, kaifa anta, vipi wewe na neno la Mwenyezi Mungu alivyosema, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Uko wapi wewe na neno la Mwenyezi Mungu? Hikaya kumtolea mtume wake. Nikasema fakultu, nikasema astaghfiru rabbakum, takeni istighfari mola wenu mlezi, innahu kana ghaffara, ndizo sifa zake ni ghaffar. Mkifanya istighfar, yursili samaa alaykum midrara, pahala pa ushuhuda, wayumdidukum biamwalin, atawapa nyinyi mali mengi, wa banina, na watoto wengi. Kumbe istighfari inaleta watoto. Basi huu bwana asema, nikaanza kujilazimisha istighfar, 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 istighfar. Aliniruzuku Mwenyezi Mungu wana 11 na vote wakawa nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakitetea dini na kumuhami Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipata kwa sababu gani? Istighfari tu. Tumeelewana vizuri sana. Sasa hapa Ibn al-Qayyim naye tumesema man haqqaqa at-tauhid wal istighfar fala budda an yurfa anhu shar, hapana budi ataondoshewa shari. Mashallah. Falihadha qala Dhunnun. Dhunnun mwanjua nani? Nani? Naam, barakallahu fikum. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Alisema hiyo akapata uokovu. Sasa angalia ya kuwa likufalo ndako la nchu halikufai, wallahi billahi. Angalia hapa sema wa inna Yunus, sio huyo Dhunnun, Wa inna Yunusa lamina almursalin idh abaqa ila alfulki almashhun fasahama. Lakini hapa takutoa faida. Mimi huwa kivatiriri vacho kule Mombasa, huwa tukiketi barazani, basi huwa wakivawa sana ukiwaambia kwamba sisi Mabajuni lugha yetu na Kiarabu iko hivi, takwambia ondoka, lugha yenu nyinyi hata ifahamiki kamwe, maneno hatujui. Ukisikia zungumzo afikiri usukuma mawe. Ambia we fanya heshima yako mwanangu, lugha ya Kibajuni ni lugha ya Kiarabu. Dalili ya lugha ya Kiarabu angalia. Sogi ukiadha ntanga kwa lugha utasema sogi ha Arabu kusema angalia ule punda amepakiwa sogi shehena. Hiyo shehena ndio mashuhuni, ndio Waarabu wa Kibajuni ni hiyo, au sivyo? Na wakati wa Mwenyezi Mungu amrehemu Sheikh Ahmad Muhammad Msallam, tulikuwa tukikaa akitupa vidima venye muradi fatan likalimati al-arabia. Hizi njari katika jahazi. Katika jahazi hakuna njari, ni neno la Kiarabu liko katika Qur'an. Angalia hapa sasa, wa inna Yunus lamina almursalin idh abaqa. Kumbuka alipokimbia rajulun abikun kechu cha nchunkenge, mwenye kukimbia madarasa, lakini yeye hakukimbia madarasa. Idh abaqa, wakati alipokimbia, alipoona hapa mimi nitauliwa. Idh abaqa ila alfulki, kukimbilia kwenye jahazi, almashhun, ilo shehena, ilo shehena wacho ndio hiyo shehena amwarabu mbajuni na mashuhuni mwarabu mwarabu. Na kuna vilima vingi hata wallahi niliwahi kumwambia Sheikh, inshallah, kwa nini hupangi mustalahat za zile kalimati zote? Maanake alikuwa ameada bongo alohifadhi mambo mengi, Mungu amrehemu. Mafahamu aje azipe ukuruba na maneno yetu, utaona kwamba kwa lugha yetu ina thamani bado, japokuwa sisi hatujithamini. Twende tumalize. Idh abaqa ila alfulki almashhun fasahama fakana min almudhadhin faltaqamahu alhutu wa huwa mulim, pahala pa ushuhuda. Falaula annahu kana min almusabbihin ha ila yaumi yubathun, kama hangekuwa ni katika watu wenye kumsabihi Mungu, singeliangalia kwamba kuwa ni mchume. La labitha fi batnihi ila yaumi yubathun, angekaa kwenye tumbo la teva. Vacho hapo tafsiri hususan vacho kule chumbo la papa, papa midhincho papa unkhacha nchu mapande, au si amidha unchu nteva, au si sivyo jamani? Ndivyo sasa wale watu tafsiri yao kishindo wasimeme bila wajo. Faltaqamahu lhutu, akamizwa na papa. Hujajua papa, hujajua teva. Safiri uje vijijini, tutakufundisha papa, tukufundishe na teva, tukufundishe na yema, tukufundishe na nkungwa, tukufundishe na ichochovu, tukufundishe na nchafe, tukufundishe na yeda, tukufundishe na nkungwa. Akamizwa na papa, hakumizwa na papa, alimizwa na teva. Sasa ukiwataka kuncha papa, mwambie akakachwa na papa ili upotee maboya, kwa sababu Yunus hakukachwa na Ramadhani wala hakukachwa na papa wopanga. Msichuharibie lugha. Faltaqamahu lhutu, akamizwa na teva. Faltaqamahu lhutu wa huwa mulim. Angalia, subhanallah. Falaula annahu kana min almusabbihin fi batnihi ila yaumi yubathun, na ni mchume wake tu. Kama kufuata ramani hii ningelikuchia mikononi ya kawaida. Mimi la ilaha illallah mfanye nitakavyo, mbwa kufanywaye. Mwingine la ilaha illallah fanya atakavyo kwa Mungu, mbwa kufanywaye. Fatabiru ya ulil absar. Walihadha, kwa sababu hiyo, yuqarrinu Allahu baina at-tauhid wal istighfar, hukutanisha Mwenyezi Mungu kati ya tauhid na istighfar fi ghairi mawdhi'in, pasipokuwa pahala pamoja, ka kauli ta'ala Fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbika wa lilmu'minina wal mu'minat. Majmuu al-Fatawa juzu ya 10 safa 362. Mwisho Sheikhul Islam akasema kullu man kana ani tauhidi was sunna ab'ad, yoyote atakayekuwa kutokamana na tauhidi na sunna uko mbali, kana ila shirki wal bid'ati wal iftirai aqrab, atakuwa kwenye ushirikina na uzushi na iftira ni karibu zaidi. Iqtidau sirati almustaqim limukhalafati ashabi aljahim, saf juzu ya kwanza safa 150. Ibn Taymiyyah akasema tena, fa innal maasi, hakika maasiya, quyida wa hubisa, imefungwa bimaana moda quyida wa hubisa, lisahibiha, kwa mwenye kufanya maasia, an jaulanin fi fadai tauhid, na kuzunguka zunguka kwenye jangwa la tauhid, wa an jani thimari al-amali saliha, na kuvuna matunda ya amali njema. Fatawa al-Kubra. Wa qala awwalu dinin, dini ya kwanza, wa akhiruhu, na dini ya mwisho, wa dhahiruhu, na udhahiri wake, wa batinuhu, na ndani yake, huwa tauhidu, ni tauhid. Wal ikhlas, wa ikhlasu dini kullihi lillah, na kumtakasia Mungu dini yote, huwa tahqiqu qawli la ilaha illa Allah, ndio kuhakikisha neno la la ilaha illa Allah. Ya mwisho, pengine mtasema kila kineno neno ya mwisho kishaenda hii ya mwisho hii na muhuri umepigwa. Lakini sikwambia hivyo kwa kuwa mmechoka. Wallahi nyuso zenyewe zaonyesha kwamba kwa watu wataka maneno ya kheri, ndivyo sivyo? Ndio raha kunsomea Mbajuni darasa. Raha kunsomea Mbajuni darasa huva mato. Kwa sababu gani? Huva hataki kupichwa. Lakini vako tuwasomesha darasa, ukizunguka hula kungu na nyute mtoka mpaka ikama tena ambiwe he he he, ewe ewe, mambo amekupicha uwe kwa kuiala kwako. La ilaha illa Allah. Yako kwenye Majmuul Fatawa. Haya, kifungu cha mwisho, at-tauhidu, tauhidi aslul imani, ndio msingi wa imani. Wa huwa al-kalamu al-fariqu baina ahli al-janna, tauhidi ndiyo maneno ya kutofautisha kati ya watu wa peponi wa ahli nari, na watu wa motoni. Wa huwa thamanul janna, tauhidi ndiyo thamani ya pepo. Wala yasihu islamu ahadin, hausihi uislamu yoyote illa bihi, isipokuwa kwa tauhidi. Majmuu al-Fatawa safha 235 mpaka 240. Wa akhiran, na mwisho, qala Sheikhuna Ibn Taymiyyah, asema shekhe letu Ibn Taymiyyah, wala shay'an ahabbu ila Allahi min at-tauhid, hakuna kitu kinachopendeza mno kikwetu sana kiyoyote, hakuna kitu kinachopendeza mno, hakuna kitu kinachopendeza sana min at-tauhidi, kuliko tauhidi. Wala shay'an abghadhu ilayhi min ash-shirk, na hakuna kitu kinachotukiza sana kwa Mwenyezi Mungu kuliko ushirikina. Ninawapa shukurani za dhati kunipa masikizi yenu kwa unyenyekevu na taadhimu. Uende ukasome darasa pahala kwa waumini watu wenye ghera na dini kama hili, ukitoka hutoka na shauku na kesho ndudi tena, wallahi, kwa sababu huenda ukasoma darasa pahala na watu pengine wakaamua takusikiliza, lakini kwa nje na msikiti pia huwa amesikiliza. Lakini nyinyi, mimi nina hakika kuna walotoka katika misikiti mingine wakaja hapa. Hii ni neema nzuri, na sisi tukishikana kwa hili la dini na kwa mengine kushikana itakuwa ni wepesi sana. Watu walifana kwa kushikana kwa dini, ikawa sikitiko lako ndilo sikitiko langu na furaha yako ndio furaha yangu, msiba wako ni msiba wangu, harusi yako ni harusi yangu. Na wazee wetu walipicha, na leo tunawakumbuka kwa kuwa walikuwa na uchache wa elimu, lakini walikuwa na majabali ya imani.
Sisi tuna viwango vya elimu, lakini tuna karawe za imani. Sijui kama nipata. Napiga mfano kwa sababu nafunga. Kivipi? Kihivi. Ulipita mujtamai na nyinyi watu wa Siu mutaniambia, na nina hakika akipenda Mungu mtaunga mkono. Sisi leo elimu tulizo nazo alizoturuzuku Mungu wengine, kila mmoja kwa kiwango chake. Kuna walofikia kwenye elimu, Allahu Akbar, elimu hata ukiangalia kufuli, kufuli ifunguke yenyewe bila ufunguo. Ufunguo ni ile wewe kuwa una elimu tu, ukitazama ile kufuli, haya mmefunguka kwa kuwa wewe ni msomi, haya wako katika dunia hii. Lakini ifeje ulimi kufungua kufuli bila ufunguo na hakuna chembe ya imani? Oh, ilofaa ni imani kali ya wazazi wetu walioenda mbele za haki, ikawaondoa na imani juu ya uchache wa elimu. Na challenge nasema imani ilidumu kwa wazazi wetu mpaka kawa yoyote aweza kunchia adabu mwana wa yoyote kwenye kipembe chochote kwenye ncha yoyote. Na ukinchia adabu ukenda, mbona una mipasuko ya karara? Hakuna cha nena. Babako ashashika ikarara lingine, nena. Ni fulani amenipiga. Sawa sawa. Kwa sababu gani? Lichwae. Mafumu. Lichwae la pili. La tatu mwenye, nimepicha sikunsalimia na sikufundishwa na wewe baba kunsalimia. Kunsalimia Taka kesho nsalimie mwana arasha we. Amvase tena makarara mawili matatu. Kesho ule mzazi alonchia makarara hatua 20. Baba, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Makarara ntamu. Alipicha au hakupicha? Mbili. Mwana aegesapo ndipo alapo. Allahu akbar. Achikisha leo tumekuwa suluhifu, hawakushoma. Wazazi wa zamani hawakushoma. Musomeo ndini, tusomeo ndisi, mabakhili, madavadhi. Nchu akikuia kipindi cha saa 7 toka basi bwana ulimwengu na simu hunipigi simu kayongeza na robo wendavadhi. Wazazi wetu hawakufanya hivyo. Wazazi wetu ulikuwa ukiegesa hata kama mbofulo nusu, akwambia hapana, hey, ketini mule, na ukikacha kula mimi nitakwenda kumwambia mzazi wako nimemuita kula akakataa, au pengine akuchape hapo hapo kile kichache. Haya, sasa tumwangalie alomwandama mtume nani kati yetu sisi wasomi na wazazi wetu, Mungu awarhamu. Alomwandama mtume wazazi walokufa na hawakusoma, lakini angalia kwa imani yao. Ni mtume alosema chakula cha mtu mmoja hutosha watu wawili, chakula cha watu wawili hutosha watu watatu. Fikihi hii wazee wetu mbali ya kuwa si wasomi walishika wakapacha baraka, wakivuna vipundu tele la kuisha mwaka nzima, wachu husoa wakila, wakifanya mikache ya nazi, wakifanya mikache ya jura. Leo kipundu ukivuna vipundu 100 tayari vishamalizika kwa deni, umekula kabla huyavuna, ukia hushuka nchupu. Ndizo hizi ndaa zilizoko. Kwa sababu gani? Uchache wa imani kwa wingi wa usomi, na wale walikuwa wingi wa imani kwa uchache wa usomi. Tuwaheshimuni wazazi wetu, irudi hayo. Mponde mwana wa nchu hivi sasa, hiyo kwanza ukimponda mwana wa nchu, baba wa mwana kabla hayaya, mwana huwashalipa kisasi kichamu. Wala usifanye. Mimi hapa sijaribu. Achi barabarani mmemwona mwana amemuhusia nchu jiwe, tamwambia tu sifanye hivyo tena kwa amani, sifanye. Lakini achi nishika ndoo ule hujui kwamba kwa nshoe pa pa pa, mimi ni mponda takuwa siaringa ndabiko jiwe la kishogo na hoho mwana naishe. Akipata habari atanie, bwana ule mwanangu nilimzaa mimi mwenyewe simpondi, utamponda vipi mwanangu? Ndio huo mujitamai wetu ulivyoharibika haribika haribika. Mungu ataileta nusra ya haraka sana. Ukipima mambo huwa yakisikitisha sana.
Iko wapi ezi ya baraka? Imeenda zake. Iko wapi ezi? Mimi nimeinukia mzee wangu, sina nini nchwa dhamani hiya hachukizungumza vachu va dhamani kabisa. Imani zao silikuwa ni imani za maswahaba, lakini mimi nimefahamu kule kwetu rasimi, na pengine ndio mila kibajuni yote ilikuwa kitahiriwa mwana akisha kuanguswa ng'ombe ya kutahiriwa, Allahu akbar, ule nchandima siku saba kula kwa ule mwana. Kisha tukimtolewa alotahiriwa chondo kumpeka pwani chigu maini sijui chumpile ale mayamuni ile apache kuneza kile kitambaa kipache kufunguka. Ilikuwa iko mila hiyo. Tumefahamiana? Chukirudi vachu hula pahala palipotahiriwa siku saba atahili. Mzazi akizaa, Allahu akbar, waliwaburulishindishiria na ituzi nini, mcha nzima hula hapo, na hakuna ambaye takwenda kunsomea. Lakini angalia namna tulivyoharibu mujtama. Mwanangu akenda kila jirani, tena jirani yangu, wakati napakua, mbona hujikula? Hai, mishakula. Hebu ndo takuwa tanusa mkono, kinusa mkono hunukanuka zitarambale na ntudhi wa makamba nini nini. Hainaambia umekula wapi wewe? Nimekula hapa jirani. Umekula hapa na hapo hujashika ikarara, tampika ikoji la kimataifa jui. Baada dhalika umwambia kuwa nimekupiga huu koji davadhi kubwa ili kesho ende mapema ukapakuliwe. Tumefundisha tarbia hiyo, kutachengea hali kama hiyo. Tugeuzeni dira ndugu zangu. Kwenye kugeuza dira ni kushirikiana na mashekhe wetu, kushirikiana na maduati wetu, kupokea maduati wetu, tuje tusikizane hapa maneno ya Mungu, tufurahishane kwa kumfurahisha Mungu. Asa Allahu an yuhditha ba'da dhalika amra. Niruhusuni nisimame hapa nimwachie mzee wangu. Furaha yangu ni kupata taaliki kutoka kwake, hata kama maneno mawili matatu, basi nitafurahi sana, kwa sababu nataka ulimwengu mzima uone ya kwamba tuko katika kuchengeza mabadiliko chini ya ramani ya walezi wetu, mashehe wetu, waliotusahilishia mambo mengi mpaka leo sisi kufika hapa. Sheikhuna wa Sayyidina wa Maulaya, tafadhal mashkuran maajuran.
Bismillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Sitaraji kwamba tutakuwa na mazungumzo baada ya haya yaliyozungumzwa, sababu Sheikh Ali haza wa ajaza, na inshallah tutarejelea tena kumwombea yeye yote aliyozungumza yawe katika mizani hasanati yake inshallah, na sisi ambao kwamba tulibahatikiwa kuhudhuria, Mwenyezi Mungu ajalie katika mizani hasanati zetu inshallah, na kumwomba tena subhanahu wa ta'ala liukathira amthalahu, ili Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atuletee wengi ambao kwamba ni mfano wake au zaidi ya mfano wake. Hatuna taaliki, yatosha haya na kuzidi, isipokuwa tunakumbuka ule ubaiti ambao kwamba kupenda sana amekusema, walaysa yasihu fil adhhani shay'un idha ihtaja an-naharu ila dalili, walaysa yasihu fil adhhani shay'un idha ihtaja an-naharu ila dalili. Huu ni mtana wataka dalili ya kwamba ni mtana. Ikiwa ni mtana Kipungu nti yuwa huwaka, kisha mtu akasema ataka dalili kwamba hunu ni mtana. Ule mtana huwa utaka mtu atoe dalili kwamba hunu ni mtana, sababu mtana hata ikawa kuna mawingu ni mtana. Usiku hata kama kuna mwezi, lakini nini pia ni sawa sawa usiku na mchana, sawa sawa, ni sawa sawa mwangaza na giza, ni sawa sawa ukweli na urongo, ni sawa sawa haki na batil, ni sawa sawa tauhidi na shirki, si sawa sawa zote. Walaysa yasihu fil adhhani shay'un idha ihtaja an-naharu ila dalili. Umekuja kwa khairi na furaha na baraka, tutaishi nawe, tulikutamani na kesho tuwe pamoja, lakini walidhurufi huququha. Kwa hivi tutakuandaa kwa kuni za mkandaa, maana zile kuni za mkandaa zina mvuke zaidi, huivisha chakula haraka haraka. Nishafahamu, utalala kwa salama, usingizi mnono, Mungu akipenda inshallah. Na ile la ilaha illallah mwanzo kariri sana, usisahau pia. Usio kutuambia sisi hapo uko isahau. Na inshallah utamka salama, utakwenda utarudi salama, lakini we ni ziara muqaddara wa muqarrara wa mukarrara, iwe ni safari ya kwenda na kuya, si safari kwenda moja kwa moja inshallah. Inshallah itakuwa utakwenda umekuja kwa furaha na uzuri na raha, umefurahika. Ukija mara nyingine inshallah msikiti itakuwa tumeweka na juu, itakuwa wanawake wako juu tele na wanaume watakuwa wamezidi inshallah, sababu hatutaki kusema mengi sisi, lakini Waswahili wana msemo wasema, mapia kwa chawi makuku kwa nani? Kwa kengewa. Mapia kwa chawi ni makuku kwa kengewa. Mwenyezi Mungu atutakabalie, atupokee, aturuzuku ikhlasi inshallah. Na shekhe na wenzako waliokuja nao, Mwenyezi Mungu awajaze kheri nyote inshallah kwa juhudi yenu. Mmekuja kwa gharama zenu, sisi hatukuwalipa sisi, lakini inna rabbal jazaa ndiye ambaye kwamba atakayewalipa. Kwa hivyo subhanahu wa ta'ala tuwaombea khairi na yale matatizo yaliyo katika sehemu zote za dunia, hasa katika vijiji vyetu, Mwenyezi Mungu aiondoshe. Mungu atupe hima sisi maduati tufanye kazi ya Mwenyezi Mungu kisawasawa, na Mwenyezi Mungu awape hima wazazi kusimamia watoto katika taalimi, na watoto Mwenyezi Mungu awape hima ya kutaka kusoma, sababu pindi mwezi wanapoholea huwa zifanya zimeundwa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atupe hima inshallah, na tusiwe ni watu ambao tutakuwa hivi hivi, kwa maana tuwe na istiqama ya kisasa katika kila mambo yetu inshallah. Kwa hivi shekhe, kwa dua zako na ziara yako hii tushukuru sana Allah kwanza, kisha tukushukuru wewe na ujumbe wako uliokuja nao, na nafikiri watu wamekusikiliza vizuri na wamekufahamu, na tutakuwa inshallah mstari wa mbele kutekeleza sisi walioko hapa na waliosikia walioko mbali inshallah. Kwa hiyo tutaraji mara pili ukija utakuta watu mara tatu ya hawa au mara tano ya hawa, Mungu akipenda inshallah. Huu msikiti ukija itakuwa sehemu ya chini pangine na ya katikati ni wanaume, juu kabisa itakuwa ni wanawake huko inshallah. Tuna maazimio mengi hapa sisi tutafanya, na kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala hatuna choweza la kufanya, la haula wala quwwata, tutafanya lakini yote kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Hatuondoki duniani mpaka tuwe tumeijaza duniani matakwa ya Mwenyezi Mungu yote ayatakayo inshallah. Na ikiwa kumetokea kasoro, Mwenyezi Mungu innahu kana tawwaba. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.